Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naitwa Askofu Profesa Victor Tadeus Chisanga. Na wasalimuni wote kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa leo nielezee makundi matatu ya Wakristo wa rohoni. Hii ni kipindi kilichopita nyuma, sasa kwa bahati mbaya wengine hamkusikia, nilizungumzia tu makundi matatu ya wanadamu: wapagani wa Misri, Wakristo wa mwilini wa jangwani Sinai, na Wakristo wa rohoni wa nchi ya Kanaani. Kwa hiyo wale ambao wako Misri ni wapagani, hawajaokoka. Ukivuka bahari ya Shamu ukaja jangwani Sinai, safari ya wana wa Israeli, maana yake umevuliwa katika bahari ya Shamu, si samaki wa baharini tena, bali umevuliwa na umeletwa kwenye ardhi. Sasa vitambaavyo juu ya nchi ni Wakristo ambao wako mwilini, wameokolewa, lakini bado wanaishi kwa matumbo yao. Kuishi kwa matumbo, kutambaa kwa matumbo, kutambaa maana kuishi kwa kula, kinyume na kusudi la Bwana. Lakini ni hatua ambayo lazima upitie, ujifunze kujitenga na mwili. Kwa hiyo jangwani ni maisha ya kujitenga na mwili, ni maisha ya kujifunza kujitenga na mwili. Ukishaweza kujitenga na mwili ukaondokana na tamaa ya viungo vya nyama na matikiti maji ya Misri, ukiwa jangwani ndipo unapoingia Kanaani. Lakini ukishindwa kama kina Kora, basi unafukiwa ardhini, unakuwa ni Mkristo wa mwilini koko, Mkristo wa mwilini koko, na kitambi unaota. Ukiona kitambi, wewe ni askofu, ni mchungaji, jua kwamba una hasara, ushakuwa Mkristo wa mwilini koko. Na hakuna uongo, ni ukweli mtupu. Ni kwamba hufungi pasavyo, unajidanganya unafunga, lakini hufungi. That's not enough. Kwa sababu kufunga lazima upungue uzito, uvue mwili. Sasa kama unanenepa, unauvua mwili, si unajidanganya mwenyewe? Kwa sasa ndio maana leo nataka nizungumze aina tatu za Wakristo wa rohoni. Wakristo wako makundi manne. Kundi la kwanza ni Wakristo wa mwilini jangwani. Lakini ukishavuka jangwa ukaingia nchi ya Kanaani, unaingia Wakristo wa rohoni ambao hao nao wako makundi matatu. Kundi la kwanza ni wachanga wanaofunga siku moja mpaka siku mbili kwa juma. Kama Farisayo alikuwa anafunga siku mbili kwa juma, yule alishia kundi la wachanga, Wakristo wa rohoni wachanga. Na hasara yake iko pale katika kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 14. Utaona hasara ya wachanga, wanachezewa chezewa na kuchukulia kama upepo. Sasa Mkristo akikuwa kaongezeka kiwango cha kufunga akafika siku ya tatu, ndipo anapoingia katika hema takatifu. Siku ya kwanza na ya pili yuko ua wa ndani tu hekaluni, hajaingia ndani ya hema. Siku ya tatu ndiye anaingia katika hema. Siku ya tatu, ya nne na ya tano bado anakuwa katika hema ya patakatifu. Pale ni maskani ya si wachanga tena, bali wateule wa Kristo wenye nguvu. Lakini tatizo la wateule limeelezwa katika kitabu cha Mathayo 24:24. Hudanganywa na makristo wa uongo. Lakini sasa ili usidanganywe na makristo wa uongo, ufikie ngazi ambayo Yesu anasema kwamba kondoo wangu hakuna atakayenipokonya, ni lazima umeingia hema ya patakatifu pa patakatifu. Sasa hema patakatifu pa patakatifu ni siku 6 kwa juma unapofanyika kuwa kuhani, na siku 7 kwa juma unapofanyika kuwa mwana wa ufalme. Kwa hiyo wale walio katika ngazi ya siku 7 kwa juma wanaitwa makuhani, wanaitwa wafalme na makuhani kwa Mungu. Hiyo ni Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10 na sura ya kwanza mstari wa 6. Kwa hiyo angalia sasa, naeleza makundi matatu ya Wakristo wa rohoni.
Kundi la kwanza ni wachanga, wanafunga siku moja mpaka siku mbili, kwa sababu kuwa rohoni lazima uwe ni mfungaji kwa utaratibu wa kila juma. Unafunga siku ngapi kwa juma? Kama huna utaratibu wa kufunga kwa juma, hujaingia kwenye hesabu ya wana kondoo, unakuwa bado uko mbuzi. Maana pale katika kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 12 anasema tukimtolea Mungu dhabihu moja idumuyo hata milele. Dhabihu idumuyo hata milele ni mfungo udumuo katika utaratibu wa wiki. Kwa wiki ni siku ngapi unafunga? Ukianza kufunga hata siku moja kwa juma, unakaa mkono wa kuume wa Mungu. Siku mbili kwa juma mpaka siku saba kwa juma zote unakaa mkono wa kuume, lakini unakaa mkono wa kuume kama mchanga au kama mteule au kama mfalme na kuhani kwa Mungu. Sasa ni wewe mwenyewe unachagua. Kwa afungaye sana ana utukufu zaidi kuliko afungaye kidogo, na afungaye kidogo yuko chini sana kwa yule afungaye zaidi. Hiyo ndio strategy yenyewe na ndio taratibu wenyewe. Kwa hiyo swala la kwenda mbinguni, Mungu hataki tuende kwa kupapasa, hapana. Anataka tuende kwa kujua. Sasa hebu tujaribu kuona zaidi kidogo kwa undani kidogo tu kwamba kwa mfano tumesikia kuna mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba. Ni vyepesi sana. Anayefunga siku moja kwa juma ni Mkristo yuko mbingu ya kwanza, ameshatoka mwilini, ameshaingia rohoni, na rohoni ni ufalme wa Mungu. Kwa unapofunga siku moja kwa juma, uko rohoni katika kiwango cha siku moja kwa juma, una roho maarifa, basi mbingu ya kwanza. Unapofunga siku mbili kwa juma, unaingia mbingu ya pili, na pale unampata roho wa pili, roho maarifa kwanza na roho wa pili ambaye ni roho uwezo. Unakuwa na roho wawili ndani yako, lakini hapo bado uko uo ndani. Lakini siku ya tatu unaingia hema patakatifu na kumpata roho wa Bwana siku ya tatu, kunakuwa na roho wa tatu. Siku ya nne unaingia, unakuwa bado katika hema patakatifu, kwenye kinara cha dhahabu cha taa, kinara cha taa chenye dhahabu tupu. Na siku ya tano zamani kidogo, siku ya tatu unakuwa kwenye meza, kwenye madhabahu ya shaba na uvumba. Siku ya nne unakuwa kwenye meza ya mikate ya onyesho, na siku ya tano unakuwa kwenye kinara cha taa cha dhahabu tupu. Sasa na siku ya tatu ni siku tatu kwa juma. Roho wa nne, roho hekima ni siku nne kwa juma, na roho wa ufahamu kinara cha taa ni siku tano kwa juma. Wale ndio wanaitwa wateule. Sasa ukitoka sasa hapo ni hema ya patakatifu. Ukitoka hapo unaingia hema patakatifu pa patakatifu, katika lile sanduku la agano, ndipo pale unafanyika kuhani. Siku ya saba unaingia kwenye kiti cha rehema. Pale ndio makao ya roho wa kumcha Bwana, wa kushinda ubaya kwa wema, na ndio ngazi ya juu kuliko nyingine zote. Ni siku ya saba kwa juma. Kwa hiyo angalia, unapofunga siku moja kwa juma ni Mkristo mdogo mno. Mdogo mno, una roho moja tu, roho maarifa. Siku mbili bado ni mdogo, roho maarifa na roho uwezo. Lakini siku tatu, alhamdulillah, wenzetu wanasema, yani afadhali una roho wa tatu, umeingia katika utu uzima. Sasa roho wa tatu, wa nne mpaka wa tano ni mteule. Roho wa sita mpaka wa saba wewe ni mwana wa ufalme na kuhani kwa Mungu, ngazi ya juu kabisa. Kwa hiyo ndio ambayo nataka nieleze kwamba ngazi tatu za Wakristo wa rohoni. Yule Mkristo ambaye hafungi au hana utaratibu wa kufunga, anafunga anavyotaka, wiki nyingine anakula yote, nyingine anafunga siku moja, nyingine anafunga wiki nzima, alafu inayofuata anakula wiki nzima, wanajichanganya. Mungu aje lini na kuweke kwenye ngazi gani? Lazima dhabihu moja idumuyo hata milele. Ni mfungo mmoja ambao unachagua, ambao udumu siku moja kwa juma, siku moja kwa juma. Ukikua fika siku mbili, mpaka ukiwa mnyenyekevu utafika siku saba kwa juma, kwa wepesi kabisa. Kama ni swala kuacha chai na ugali jioni ukala, siku saba ni kwa wepesi sana. Hatuzungumzi mifungo ya dry, hapana.
Ingaje mifungo ya dry imo, ukifika ukimaliza syllabus ya siku zote 7 kwa juma ya kuacha chai na ugali jioni na kula, unaweza ukaingia katika ngazi ya pili, utukufu mkubwa zaidi, ukawa na siku ambazo unafunga dry, unalala katika magunia, basi unaongezeka zaidi katika kimo chako. Sasa hizo za juu nitakuja kuelezana kwenye vipindi vilivyo mbele yetu. Mungu awabariki sana. Namshukuru Bwana kwa ajili yenu. Naamini kwamba kuna jambo Roho Mtakatifu ametufikisha siku ya leo. Mbarikiwe sana. Amina.